Tupe hiyo exclusive.
Mwezi wa tano utakuwa mwezi mgumu kwelikweli msimu huu kwa Young Africans kama tutaqualify kwenda hatua ya nusu fainali. Kwa nini? Hatua ya nusu fainali mechi zake zitachezwa tarehe 10 nyumbani, 17 ugenini. Mechi zote mbili za semifinals zinachezwa ndani ya mwezi wa tano, ya nyumbani na ugenini.
Na ugenini.
Hatua ya fainali mchezo wa kwanza ni tarehe 28 mwezi,
Watano.
Mei.
Hapo hiyo hujaiwekea kama, nawekea kama.
umeelewa eh? Tarehe 28 mwezi wa tano ndo hatua ya fainali kwenye Confederation. Mechi ya pili kwa sababu ni home and away.
Yes.
Mechi ya pili ni tarehe 3 mwezi wa sita. Sasa ukichukua kama tuna qualify kwenda semi, maana yake tuna mechi mbili kubwa za nusu fainali mwezi wa tano.
Ndio.
Tukifuzu hapo inshallah tunakwenda fainali. Kuna mechi mbili ambazo moja yake mnaanzia mwezi wa tano.
Ndani ya mwezi wa tano.
Sasa hiyo ni Confederation. Tuna ratiba ya semi final ya kombe la shirikisho la Azam ambayo iko ndani ya mwezi wa tano.
Azam Sports.
Lakini tuna mechi mbili muhimu za maamuzi ya ubingwa wetu wa ligi kuu dhidi ya Singida na dhidi ya Dodoma.
Dodoma.
Kwa hiyo hapa
Hapo Singida ugenini, Dodoma nyumbani.
Dodoma nyumbani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa ratiba hii ambayo imetoka, huenda tunafanya mawasiliano bado na bodi ya ligi. Hata hii mechi ya Dodoma sijui kama inaweza ikachezwa kwa sababu mechi ya Singida ni tarehe 4. Kwa hiyo Yanga wanamaliza mchezo hapa tarehe 30, wanatakiwa wawe Singida kujiandaa na mechi na Singida United tarehe 4.
Tarehe 4 kwa tarehe 7 tena.
Ya kombe la shirikisho eh?
4 kwa sita, mechi nyingine ilikuwa tarehe 7.
Ya ligi tarehe 4, tarehe 7 ya
Yaani
Walikuwa wanacheza alafu
shirikisho.
yes.
wanabaki hapo hapo Singida wanacheza mechi.
Hapo hapo kuna wiki nzima. Sasa kwa ratiba hii kama tuna qualify, maana yake tarehe 4 mna kizima, tarehe 5 mwe mjini. Tarehe 10 mechi ya nusu finali. Sio kama umeelewa. Yaani tarehe 4 mnapiga mechi Singida.
Tarehe 7 pia.
Tarehe 7.
Tarehe
Tarehe 7 kuna kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup.
Kwa ratiba ya mwisho kwa Azam Sports.
tunasema sasa hauwezi ukata tarehe 7 shaka mechi, tarehe 8 ukasafiri uje.
Kwa hapo mshajipigia hesabu ombi
Maana yake yani kimahesabu ni kwamba ukicheza tarehe 4, tarehe 5 hii timu inabidi iwe mjini ipate siku 4 za kujiandaa kimataifa.
kimataifa.
Sasa hii ni mwezi wa tano ambao swala mwezi wa bwana ni mwezi mgumu kweli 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 kwenye msimu huu kwa Young Africa.